Tanzania na Uganda zimekubaliana kuongeza zaidi mahusiano ya kibiashara na kuharakisha miradi ya kimaendeleo inayotekelezwa na mataifa hayo jirani. Biashara kati ya Uganda na Tanzania imekuwa toka dola bilioni 178.19 mwaka 2015 hadi kufikia dola bilioni 193.56 mwaka 2016, kiwango kilichoelezwa kuwa ni kidogo na kutolewa wito kwa wafanyabiashara wa nchi hizo kushirikiana zaidi katika biashara na uwekezaji. Tupate taarifa zaidi.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambaye amefanya ziara siku mbili nchini, ametembelea na kujionea shughuli zinazoendeshwa kwenye viwanda vinavyomilikiwa na mfanyabiashara wa Tanzania Said Salim Bakhresa, ambaye pia amewekeza nchini Uganda dola milioni 50 kwenye kiwanda cha kuchakata matunda. Ili kuhakikisha mwekezaji huyo anapata malighafi ya kutosha, Rais Museveni amesema kwa sasa wataelekeza nguvu katika uzalishaji wa matunda na mahindi yatakayotumiwa na mwekezaji huyo, na kupongeza uwekezaji unaofanywa na Said Salim Bakhresa kuwa umekuwa na manufaa kwa nchi husika kutokana na bidhaa zake kutumika na kunufaisha watu wa maeneo aliyowekeza.
We are going to increase the production of fruits, especially mangoes, oranges, pineapples. Kwa hiyo mnakaribishwa Uganda.
Akizungumzia mikakati ambayo inakusudiwa kutekelezwa na mataifa hayo ili kukuza biashara zaidi, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage anaelezea juu zaidi ya makubaliano ambayo Rais wa Tanzania na Rais wa Uganda wamefikiana.
Sasa kwenye mkutano wa jana, makubaliano ya wakuu wa nchi hizi mbili kuweza kutilia msisitizo wa East African Community na Continental Free Trade Area na tripartite ya COMESA East Africa na SADC, ndio wakasema biashara ya Tanzania na Uganda bado iko kwenye kiwango kidogo, ndio maana inataka ikuzwe.
Tayari makampuni ya Said Salim Bakhresa yameonyesha nia ya kuwekeza nchini Uganda, ambapo mbali ya viwanda vya kuchakata matunda, Mtanzania huyo pia anakusudia kujenga nchini Uganda kiwanda cha kusaga mahindi kitakachokuwa na uwezo wa kusaga tani 500 kwa siku.
Mpaka sasa jumla ya dola za Kimarekani takriban milioni 60 zimewekezwa katika kiwanda hicho ambacho kiko nchini Uganda. Lakini pia kampuni yetu ina mipango ya kuendeleza uwekezaji wake nchini Uganda. Sasa hivi tuko katika mipango ya kuongeza ukubwa wa kiwanda kilichopo kutoka kuwa na uwezo wa kuzalisha tani 1100 kwa siku kufikisha tani 2000 kwa siku.
Uwekezaji wa wafanyabiashara wa Uganda nchini Tanzania una thamani ya dola za Kimarekani milioni 46.05 na umezalisha ajira zaidi ya 1447, na Watanzania wanaoishi Uganda ni wengi kuliko wanaoishi katika nchi nyingine yoyote duniani. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.